Sasa hichi kipindi kinachofuata ni kipindi changu cha zawadi. Kwa hiyo kama kipindi cha zawadi, tukumbuke somo tulilolisoma leo, sawa eh? Sawa? Au ngoja nifute msije mkaibia. Pia leo tumejifunza aina ngapi za bima? Haraka haraka, haraka haraka, haraka haraka. Na tunajua jinsi ya kujibu swali eh, si ndio? Unasimama, unaitwa nani, unasoma shule gani, darasa la ngapi, alafu unajibu swali, sio? Haya, wavulana mnaniangusha, naona sura za wasichana ndo zina eh? Nyosha mkono, nyosha mkono. Ukitaja ukiongea mimi mwalimu, mwalimu mimi hapa, wewe mwanafunzi, sawa? Haya, hapa, tuje hapa eh. Unaitwa nani?
Naitwa Karima Abdulkadir Hassan. Nasoma darasa la tano. Naitwa Karima Abdulkadir Hassan. Nasoma darasa la tano. Leo tumejifunza aina tano za bima.
Leo tumejifunza aina tano za bima. Unaweza kutajia aina yoyote ambayo ya bima tuliojifunza leo?
Bima ya afya, bima ya moto, bima ya elimu, bima ya usafiri.
Amejitahidi sana. Amesema tumejifunza leo aina tano za bima. Amesema bima ya afya, bima ya elimu, bima ya usafiri na bima ya moto, sio? Kwa hiyo mpigeni makofi na mimi nimpe zawadi zangu. Simama basi. Swali langu lingine na maswali ya mwisho mawili ya mwisho. Nauliza swali moja hapa, tumetoka mtu mmoja na hapa mtu mmoja na hapa mtu mmoja, sawa? Tutakuwa tumemaliza, sawa? Swali langu la mwisho, nani anaweza kuelezea bima ya elimu inafanyaje, yani inafanyaje fanyaje kazi? Ili upate bima ya elimu unafanyaje? Eh? Hapa eh?
Kwa jina naitwa Asia Mohamed, nasoma shule ya msingi Mnazi Mmoja, nasoma darasa la tano. Nilivyoelewa mimi bima ya elimu, kwa mfano kama baba yako amekukatia bima au amezeeka, wewe kama baba yako hana kifungu chochote kile cha fedha, bima inaweza ikakusaidia kukulipia ada, kukununulia uniform na kukufanyia kila kitu ya shule.
Mmemsikia eh? Amejibu vizuri kabisa. Kasema kwamba kama mtu unakuwa mzazi wako hana fedha za kutosha na ameshakukatia bima, bima itakusaidia kukulipia ada na vitu vinginevyo vinavyohusiana na nini? Na elimu kwa hapo baadaye, sawa eh? Aha. Haya. Swali langu la mwisho kwa wavulana, wasichana wamejibu maswali. Swali langu la mwisho ili nimalizie. Swali langu la mwisho. Nani anaweza kutuelezea bima ya afya inafanyaje kazi? Bima ya afya. Mvulana, nataka mvulana. Haya, hapa.
Naitwa Mohamed Athmani. Naitwa Mohamed Athmani, nasoma darasa la tano. Hey, bima ya afya inasaidia kama mtu mfano ametokea na emergency ya mfano anaumwa yuko nyumbani, wanaweza kumpeleka hospitali bila kutoa fedha. Ile bima inaweza kusaidia. Ile bima inaweza kusaidia ili usitoe fedha zako, au kama hauna fedha unaweza kutoa fedha, unaweza kutibiwa.
Bado kidogo, bado kidogo, bado kidogo, amejitahidi, amejitahidi, lakini bado kidogo. Nataka mtu anielezee bima ya afya vizuri hapa, tumalizie kipindi. Chap chap, nani hapa? Au ende upande mwingine? Ah? Haya. Bima ya afya inafanyaje kazi haraka haraka? Weka.
Kwa jina naitwa Nurdin Khalid Mohamed Laka, nasoma shule ya Mnazi Mmoja darasa la 4. Bima ya afya, yani ukiwa umepata janga lolote, yani kama umeumia, umepata ajali, unaweza ukasaidiwa kama una fedha ukiwa na bima ya afya.
Mmemsikia eh? Sasa kuna kitu kimoja nimekisahau sasa. Nataka mniambie yani. Hapa kuna kitu zawadi yangu mimi nitaondoka nayo kwa upande huu sasa. Kuna kitu amekisahau. Mtu atanijibu vizuri nitampa daftari, rula, peni na namuongelea na compass. Haya. Haraka haraka, unataka upande huu. Haya hapa.
Kwa majina naitwa Rebeka Shauri, nasoma shule ya Mnazi Mmoja, nasoma darasa la tatu. Bima ya afya ni kama ukiwa na janga lolote na ukaenda unaweza ukasaidiwa, au uweza ukapata majeraha na unaweza bila kupata hela, kama una hela mfukoni unaweza wakakusaidia, waweza wakakupa bima vizuri.
Rudia sikusikii.
Bima ya afya ni kama ukiwa na majeruhi au ukiumia, kama una bima ya afya, kama una hela mfukoni unaweza ukasaidiwa sababu una bima ya afya.
Ah, jamani, bado kidogo kuna kitu amekosea. Kwa nini kuna kitu mmepati anapati wanajibu vizuri, lakini kuna kitu nataka aniwekee vizuri kabisa ili nipatie zawadi zangu. Mimi naama upande, nahamia upande mwingine. Ah, wanaofanya vurugu siwafuate. Tumalizie eh? Haya.
Kajeni, naitwa Fatina Mrisho Ali, nasoma shule ya msingi Mnazi Mmoja. Bima ya afya husaidia kwamba mtu mfano bibi, babu, shangazi, mjomba au familia inaumwa, mkikata bima inaweza kusaidia kulipa matibabu hospitalini.
Mmemsikia alivyojibu eh? Kasema hivi, bima ya afya inatusaidia mfano kwenye familia, bibi, babu na watu wengine, sawa, ametegemezi. Kama wamepata janga lenyewe labda kuumwa, si ndio? Kwa hiyo bima ile inaweza kumsaidia watu kupata matibabu katika hospitali bila kutoa fedha zozote, sawa eh? Yuko sahihi? Kwa tumpe zawadi zetu, sio? Basi mwalimu tumpe zawadi. Rula, mbona hujampa rula? Ah, rula zimeisha. Basi kipindi kinacho nitakupa rula yako, sawa? Kama mlivyoona tulikuwa katika kipindi cha Bima Club chini ya udhamini wa tira, mamlaka ya usimamizi wa bima Tanzania tira. Leo tulikuwa katika shule ya msingi Mnazi Mmoja, tumejifunza aina za bima. Kwa hiyo usikose kuendelea kufuatilia katika vipindi vyetu vijavyo. Asante.